Okay, kabla sijakupa hii habari kuhusiana na kidato cha 4 leo tarehe 14 kuanza mitihani, natamani kujua kwamba wewe mwaka gani ulimaliza elimu ya kidato cha 4 au university au darasa la 7 popote pale. Sasa kuna mtihani nataka nikupatie. Hivi kirefu cha CSEE ni nini? Funguka kwenye comment hapo, tutakomentisha kinoma noma na huenda basi tukakupatia zaidi ya shilingi 10,000 tu kama ukipata kirefu chake. No ku Google. Okay, mtihani wa taifa wa kidato cha 4 CSEE na maarifa QT unafanyika kuanzia leo tarehe 14 Novemba hadi tarehe 1 Desemba 2022 katika jumla ya shule za sekondari 5212 na vituo vya watahiniwa wa kujitegemea 1794. Jumla ya watahiniwa 566,840 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 2022, ambapo kati ya watahiniwa wa shule ni 535,001 na watahiniwa wa kujitegemea ni 31,839. Kati ya watahiniwa wa shule 535,001 waliosajiliwa, wavulana ni 247,131 sawa na asilimia 46.19 na wasichana ni 287,870 sawa na asilimia 53.11. Aidha, wapo watahiniwa wenye mahitaji maalum 852 na kati yao 480 ni wenye uoni hafifu, 62 ni wasioona, 19 ni wenye ulemavu wa kusikia, 152 ni wenye mtindio wa akili na 139 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Okay, best wishes kwa kidato cha 4 kufanya mtihani wao kumaliza elimu ya sekondari. Asante kwa wale wote ambao wana subscribe Kaniki Online TV. Special thanks kwake bana Undisputed Unstoppable best producer ever Saidi Mkanuni BW, mimi naitwa KB Kaniki Browns, mbunge wa mchongo na ripoti habari zote ni perpendicular way kutoka kwenye mita 5895 Mount Kilimanjaro. Enjoy in normal life.